Haya mtazamaji, tunaendelea mbele kwenye episode ya 17 baada ya kutazama chapter iliyopita ambayo basi ilikuwa imejaa maumivu mengi sana, na kuna mengi ambayo unaona kabisa hapa yule master of the game ni yule Crown Prince. Kuna kamchezo kamefanyika na inasemekana kuna ugeni ambao unatoka nchi jirani. Huyo ni waziri anaitwa Waziri Lee, anakuja katika nchi hii ambayo inaitwa nchi ya Chi, Chi country. Wanatoka Wei country wanakwenda Chi country. Na sasa anahusishwa huyu binti ambaye anaitwa Consort Wei ambaye tunajua basi ni Abi Afeki, na wanachotaka kufanya hapa ni kumdhalilisha tu ili kusudi auawe. Tuendelee mbele.
臣已告知了李相国，阿
Basi taarifa tayari ilikwisha fika kwa mwamba mwenyewe, na huyu Duke, Guardian Duke ndio alikuwa akifanya kila kitu.
一定会原
Alisifiwa sana, umefanya vizuri sana. Akamiminiwa mpaka kinywaji.
下定决心除掉魏嫔，
Nimefurahi sana baada ya kujua kwamba unataka kummaliza kabisa huyu mwanamke.
所不辞。
Mimi nitakusaidia. Ilikuwa ngumu kumeza, sijui kwa nini baada ya kusikia hivyo akashindwa kunywa.
若无其他的事情，
Sasa uncle, kama umeshamaliza kila kitu ulichozungumza naomba uende. Hatimaye basi akainuka.
臣
Akasema basi mimi nitaondoka. Huyo taratibu akaondoka. Crown Prince akabaki hapo akiwa peke yake. Licha ya kwamba anamtendea mambo ya hovyo kabisa Abi Afeki yule au Consort Wei, ambapo basi wanamuita Dichi kwa jina lake, lakini bado kuna namna, yani kuna kitu kinakuaga kizito kwenye moyo wake. Anasema kipindi hiki lazima utakuja kuniomba tu radhi.
通的。
Mwanamama leo akaongea, anasema inaonekana ulikuwa una haraka, wapi ulikuwa unaelekea?
臣妾听闻最近的海棠开得热闹，所以
Mama, nimekuja kukuona, kuna machache nahitaji tuzungumze.
是赏花。
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuongelea hapa ama tunaenda bustanini? Hebu niahidi kitu kimoja. Ikiwa nitakusikiliza utakaa mbali kabisa na mtoto wangu.
魏嫔在御花
Mama, hapana, mimi ndo nilimwalika aje hapa. We Shao.
牵扯多少事？
Unajua kama huyu mwanamke anajihusisha katika mambo mengi sana. Kwa nini unakuwa msumbufu wewe?
魏嫔贵为何
Lakini mama, huyu ni consort kutokea nchi yetu ya jirani ambaye ndo anatuletea amani katika nchi.
相国使者，
Na hivi ninavyokuambia kuna ugeni wa waziri mkuu kutokea katika nchi yao. Baba amesema lazima huyu ndo akampokee.
母非有心之人传到魏国使者耳中。
Nimekuja tu kukuambia mama kwamba huyu ndo mjumbe wetu namba 1 atakayetusaidia sisi nchi hii kuwa na amani.
臣妾接待母家使臣本就是应尽。
Ni ukweli mama, mimi ndo nitakaye kuwa mjumbe wa kumpokea mgeni na hili wala lisiwasumbue kabisa.
多谢娘娘提点。
Asante sana basi mama kwa kunisikiliza. Naomba sasa nitoke nje. Sasa yeye ni feki, ikiwa basi wewe waziri kutokea nchini mwao atakuja na ampate kwamba sio yeye, itakuwaje?
不找殿下帮，
Jitahidi basi, jikaze, wakati mwingine muheshimu mama.
何必？
Akasema mimi sijali na wala sitaki huyu mtoto aingie katika shida, akimaanisha Prince Shao. Basi burudani ikiwa inaendelea.
见过娘娘。
Salamu zako mheshimiwa. Tizama jinsi Crown Prince anavyomdhihaki.
是
Kumwambia mheshimiwa nani? Nini kimekuleta hapa? Nilikuwa nasikia tu kama unakaribia kufa, ikabidi nije.
来问问你。
Nilikuwa nasema nije kabla hujafa, labda pengine kuna mambo yako machache utaniachia kama wosia. Kidogo akaona kuna watu wanapita pale nje. Akajua jamaa amekuja na walinzi wake. Mmoja kati ya mtu ambaye aliamini kabisa huyu anaweza akawa anapita hapo ni pamoja na yule prince anaitwa Prince Shao. Sasa alitaka Prince Shao aondoke, kwa hiyo akaanza kufanya drama. Prince Shao amefika mlangoni, haya kashagonga, binti afungui. Wote wako humo ndani wametulia tu.
我说
Akasema kama nikikwambia
是想要活下去呢。
bado nakuhitaji wewe hapa, utanielewa? Akasema labda mpaka unipigie magoti uniombe. Yaani hiyo inategemea na wewe jinsi utakavyoniomba.
意我有
Unaonaje? Akamwambia haya, wakati mwingine naweza nikafanya hivi. Zabua kofi kwanza. Huaga anajuaga kumchangamsha. Sasa angalia. Kuna namna anamzabua, alafu anamsogelea kama anamletea tena mahaba.
接得住了。
Akamwambia mimi sijui kama unaweza kuyapokea mahaba yangu na sijui kama utaweza nikikupatia. Ndio Wakenya wanasemaga sijui kama utawezana. Unajua kuna ile si wanaita, unajua vijana wa siku hizi wana mbwembwe nyingi. Wengine wanaita crazy love, wengine sijui wanaita sijui hardcore love. Yaani kwamba mko kwenye mapenzi lakini watu wanazabuana makofi, Wengine wanafinyana, wengine wanakabana, kuna wengine wanafungana mpaka pingu, mikono inafungwa nyuma kama wafungwa. Yaani ni mbwembwe tu. Sasa leo binti unaona yeye ana style ile ya kutandika makofi. Alafu wakati unawashwa na kofi lile, anasogea kabisa mpaka karibu, unatulia, hata kofi unalisahau. Lakini baada ya kufanya zile drama, alipoona basi Prince Shao ameondoka, akamwachia kijana. Sura kaibadilisha sasa. Umekuwa tena ni uso wa mbuzi. Ndio mwamba anashtukia sasa.
17啊17，
We shichi, we shichi wewe. Aise, hakika nimekukubali. Kumbe ulikuwa ukicheza tu na akili yangu hapa.
还有我那父。
Yaani unacheza na baba, unacheza na watoto wa huyo baba, hakika umetupatia sana. Kitu gani kinachokuchekesha sasa?
不过是从你那里学。
Nimejifunza triki nyingi kutoka kwako wewe mwenyewe. Kumbe basi wakati walikuwa wako pale, binti pia kuna kitu fulani aliwasha, ni kama udi fulani. Ule udi una kama kamoshi fulani ambako basi kakitoka kamoshi yako, kuna hali fulani inatokea, yani kunakuwa kama jamaa anakuwa kama amelewa na sumu fulani au dawa fulani. Anakuwa hawezi kufanya kitu chochote, yani hana nguvu za kufanya au kuleta ubabe wowote. Pamoja na yote ambayo binti alikuwa anayafanya, unaona kabisa jinsi ambavyo ana maumivu mengi katika moyo wake. Kuna vingi ambavyo vinamsumbua na basi anakuwa hana furaha wakati wote. Haya, wakati basi tukiendelea, tunaona hapa bibie baadaye alijitafutia muda kwenda kuongea na mlinzi wa, I mean, huyu ni mama yake na Prince Meng En, I mean na Prince Shao. Tunaona alihitaji kwenda kuongea na binti.
娘娘，羹熬好了。
Alipoambiwa amelala, basi ikawa imepelekwa supu na binti, na kulikuwa kuna ujumbe.
您最近怎么突然想吃甜？
Hebu nikuulize, tangu lini umeanza kupenda vyakula vizuri kama hivi?
大概是我苦。
Akasema huwezi jua, labda pengine nimechoka na vyakula vibaya. Leo nimeamua sasa na mimi nichague chakula kizuri. Anamtazama akimwangalia namna hii.
春蚕，
Mwambie, hebu nikuulize Changsan.
你有想过出宫吗？
Hebu nikuulize, umeshawahi kuwaza labda pengine siku moja uondoke hapa?
出宫，
Kwamba unamaanisha kuondoka hapa katika kasri ile? Akamwambia ndio.
去做
Kwamba uende popote, labda ukaanzishe biashara yako au utembee katika nchi zingine.
乡野，而更日落。
Uwe unaishi kama watu wengine, unaishi maisha yako.
如若你想，
Je, unataka hilo litokee? Niambie basi, hebu nieleze. Nitakusaidia uweze kwenda kama unataka. Akasema, mheshimiwa, kusema ukweli mimi hata sijui. Hata mimi nikikwambia tu kama, yani sijui nini ambacho kinakuja baada ya hapa maishani mwangu. Lakini mimi niko tu upande wako, nitakuwa nikikuhudumia. Akamwambia inuka, wala usipige magoti. Inuka. Akainuka.
是我，
Basi kidogo kuna ugeni ukaja.
下来了。
Haya, Prince ameshakuja. Basi mimi ngoja nikasimame mlangoni. We Chunsan, usiondoke kwanza. Sasa Chunsan kashaondoka. Alikuwa anakuja hapa, alikuwa ni Prince Shao. Basi mwamba akaingia pale ndani, amempata mrembo akiwa pale, anasikilizia. Alipofika pale kawa tu anamtazama, ambia haya, vipi? Nini kimekuleta huku saa 6 za usiku? Unataka nini?
洋洋，跟
Kipenzi, naomba kama ikiwezekana tutoroke. Tutoroke twende wapi? Unataka twende wapi? Popote pale duniani, mahali ambapo tunaweza kufanya mambo yetu, tukaishi katika mji mzuri, tukiwa huru, hakuna mtu yeyote anayetufahamu, tukaanzishe maisha yetu mapya. Binti kuyasikia haya maneno akashangaa sana. Anamwambia tuondoke basi. Mtoto wa kike anagoma hata kikwenda. Kagoma kabisa. Basi kijana ilibidi naye kama kigugumizi kikampata. Alitegemea binti ataondoka, atasupport ile movement, wataenda pamoja.
你父皇的宠妃，
Akamwambia unajua mimi ni suria pendwa wa baba yako.
洋洋，
Inabidi utoke hapa chumbani, ni saa 6 saa hizi. Mimi naitwa Princess Abia kutokea nchi ya Wei. Ukitaka kuniita uniite hivyo, uniheshimu, umenisikia wewe?
妃，你之前不是最讨厌这些
Kama hivyo Princess Consort. Hivi haupendi hivi vyeo ambavyo unapewa kila wakati?
太子？
Na huyu mjumbe ambaye ni waziri akitoka huko kwenye nchi yenu akaja huku, wewe unafikiri nini kitatokea? Akasema mimi sihitaji msaada wako.
难道你
Akamwambia unahitaji msaada wangu kabisa? Akamwambia ina maana bado hujajua tu.
还要来问问？
Sijui ni kitu gani unachohitaji kuniomba, lakini mimi nimeshakwambia sihitaji msaada wako. Akamwambia mimi sikuamini. Hebu tuondoke. Akamwambia hebu ondoka huko. Hivi unaweza kuniacha kunisumbua wewe? Mimi na wewe nimeshakwambia basi. Hivi kwa nini uelewi? Sasa akambadilikia tu ghafla. We Chunsan, hebu njoo huku ndani.
Chunsani akaja haraka haraka.
松开！
Hebu mtoe huyu nje. Chunsani mwenyewe hakuelewa. Anaambiwa mtoe prince nje tena wakati huyu ni prince kabisa. Nimesema mtoe nje haraka. Basi Chunsani alipoona hivyo, ilibidi atangulie akafungue mlango ili prince atoke. Ameenda kusimama mlangoni, maana yake hata guts za kumshika jamaa bwana toka nje bwana. Hana, yeye ni kafanya kazi tu kandani pale. Hawezi kuwa na power ya namna hiyo. Kumwambia basi ni sawa.
这儿臣唐，
Nimekuelewa. Yawezekana mimi ndio nilikuwa mzembe sana.
既然娘娘已有决断，
Kwa hivyo basi sasa ikiwa umefanya maamuzi yako wewe mwenyewe, basi nisikusumbue.
儿臣告退。
Basi mimi natoka. Binti alibaki hapo kwa muda mrefu sana akitafakari. Pana mengi yanayousumbua moyo wake. Analia, na kijana alishajua kwamba huyu binti amezungumza yale yote kwa sababu basi anataka tu labda huyu mwamba asipate matatizo.
无论如何，一切安好。
Kumwambia basi inshallah nakutakia kila laheri, nisikusumbue tena wala hutoniona. Unajua kuna yale maneno yale. Basi ukiniambia ukweli vile unavyotaka mimi sitokusumbua tena. Ndio jinsi jamaa alijieleza pale. Chunsana anashindwa kuelewa. Mwambie lakini kipenzi, kwa nini umechukua hatua kama hiyo? Binti akajitafakari we. Kila akitafakari anapata kwamba ngoma ngumu. Kabidi sasa afikirie ataanzia wapi, akafungua kinywa.
他有他的锦绣前
Unajua huyu maisha yake ni mazuri hapa kwenye kasri la baba yake. Hatakiwi kuyahatarisha maisha yake kwa ajili yangu mimi. Mimi sina maisha eti. Mwanamke kama mimi, wa nini kuhangaika na mimi?
程，就 越安全。
Kwa kadri atakavyopunguza kunitafuta na kunifuatilia, hiyo basi itapunguza pia hatari kati yangu mimi pamoja na Crown Prince.
我与太子自己解决。
Hatimaye basi tunakuwa tumeikamilisha episode hiyo mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea episode ya 17 jinsi ilivyo nzuri. Na kuna maelekezo kwenye screen yako namna ya kusubscribe, na haya maelekezo nimekuwa nikiyatoa kwenye kila episode. Kuna namna unavyobonyeza like pale, na kuna ile kitufe cha kusubscribe na kengele pia. Hii ni kwa wale ambao hawajawahi kusubscribe kabisa. Maana yake unajua sio kweli kwamba eti kila mara unatakiwa kusubscribe tu, hapana. Nafikiri hili ni jambo ambalo nitolee ufafanuzi. Ikiwa wewe ni mtazamaji yule ambaye tayari ulishawahi kusubscribe katika channel yetu, huna haja ya kufanya hivyo tena. Lakini kuna ujumbe mzuri sana hapa. Kuna tamthilia hii au movie hii kali sana inaitwa City Hunter. Ni City Hunter mpya. Unajua kipindi cha mwaka 2000 2001 ilishawahi kuja au kutoka City Hunter ile ya zamani. Sasa hii ni City Hunter mpya ambayo ni mpya. Unaweza kuona ni ya kisasa sana. Ni bei nafuu tu. Ukihitaji unaweza kuwasiliana na mimi na utaipata. Ikiwa basi unataka kupata burudani ya vitu vipya, teknolojia mpya, kila kitu kimekaa kipya. Unajua ile City Hunter ya zamani ilikuwa ya kizamani, lakini ilipendwa sana. Sasa hii ni City Hunter nyingine kali sana. Karibu sana kwa ikiwa unahitaji pia kuweka matangazo yako kupitia filamu hizi, unaweza kuwasiliana na mimi na nitakupatia gharama nafuu ili uweze kutangaza biashara yako. Tumia hiyo, ni advantage nzuri, watu wengi sana watakuona na utaweza kupata biashara. Asante, tukutane kwenye episode ya mbele.